Promover TV, a home of testimonies.
Funika macho yako sasa niombe, alafu nikalinene neno ambalo ni kusudi la Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Mwokozi, hii asubuhi nzuri umetuleta watoto wako. Unalo neno kwa ajili ya maisha yetu. Itoshe kwamba utatuhudumia. Tuko tayari kuhudumiwa na wewe kwa jina la Yesu. Amen. Nafsi ni kitu kikubwa sana ambacho kimeambatanishwa na maisha. Hii nafsi maana yake, nisikilize, ni nuru iliyobeba utambulisho wa hatima ya maisha ya mwanadamu. Hii nafsi ndiyo inayofanya wewe unaitwa fulani. Hii nafsi ndiyo inayofanya wewe kujua uko wapi, unafanya nini. Yaani tunaona mimi hapa nikijiangalia nimevaa kiatu keusi, suruali nyeusi, shati ina madoadoa ya kitenge, nimeshika maiki ina wakawaka hapa, ina cover ka blue. Hii utambuzi wangu. Kama nafsi haipo, nitaanza kukira. Sijui kama ni kitu gani, najua ni chakula. Unaona? Ukinipa shati nachukua wembe nakata. Ukinisevu vizuri nachukua mkasi najibobotoa. Suruale nakata hapa, nakata na huku. Tayari natembea peku. Naanza kutembea kokote kokote, nivue nguo, shati naivaa huku, suruali naivaa huku, havieleweki. Ambapo kiuhalisia mtaniita nani? Nani? Umusazi, si ndio? Mwenda wazimu. Bwana asifiwe. Nafsi. Sasa nafsi huwa ina usamani. Tunaposema jina la Yesu, jina la Yesu ni nguvu inayoambatanisha mtu na Mungu kwa njia ya imani. Ukilitaja jina la Yesu kwa imani, umemtaja Mungu mwenyewe. Ukilitaja jina la Yesu, lenyewe linafanya chochote kwa wakati wowote bila kuzuiliwa na chochote. Penye deni linalipa, penye kesi linamaliza, penye ugonjwa linaponya, penye vifungo linafungua. Maana sio jina la mwanadamu, ni jina la Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe sana. Na nataka nizungumze kidogo leo utangulizi unaohusu nafsi. Nafsi kama nilivyosema ni nuru iliyobeba usamani wa uhai wa mwanadamu na hatima yake. Mungu huyu mzuri alipoumba mbingu na nchi, aliumba vitu vyote kwa muda wa siku sita. Na ile siku ya sita utatu wa kiungu ukashauriana, tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Shabaha ya kumfanya huyu mtu kwa sura na mfano wake, alikuwa Mungu anaongea kwamba akatawale. Bwana asifiwe. Akatawale nini? Akavitaja: samaki, mimea, wanyama, ardhi, Na nchi yote, yani dunia yote. Lakini nyuma ya utawala kuna kitu akaongea kinaitwa akaitiishe. Yaani kutiisha ni vitu kuwa chini ya mamlaka yako. Wewe uwe the final for anything. Yaani wewe uwe cha mwisho kusema. Ukisema ndio asiseme mtu sio. Na hii ndiyo sura halisi ya sisi tuliookoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui unanielewa. Hebu mwambie mwenzako kusudi na mpango wa Mungu. Mwambie kwa upendo, kusudi na mpango wa Mungu ni wewe uwe mtawala, kauli ya mwisho. Na kitu kinachokuwezesha utawale, thamani wa nafsi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu haelewi Kiswahili ambaye anaelewa Kiha tu? Hapa yupo? Maana kuna mtu nikisema Bwana asifiwe hata amina sisikii. Na mimi usiposema amina unaniathiri kisaikolojia. Yaani naona kama umeniharibu kabisa. Jamani, nitie manager ni kompyuta iliyobeba uratibu na mfumo wa mustakabali wote wa maisha ya mwanadamu. Ukisikia mtu ametajirika, nguvu inayomtajirisha inatoka kwenye nafsi. Ukisikia mtu ameolewa, nguvu inayofanya aolewe sio urembo, sio uzuri. Kwani hamuonagi warembo wengi wanazalia kwao? Hamuonagi? Lakini wale zombi zombi, wale sura ya kufa, umbo namba 1, sijui namba 8, hakieleweki eleweki, meno 40, akicheka kama analia, akitembea miguuni sitaki barabara nataka majani, unashangaa miaka 17 tu amechumbiwa na harusi kanisani. Ni nini kinafanya uolewe? Ni nini kinafanya yule asiolewe? Nguvu ya thamani ya nafsi. Bwana asifiwe. Ukiona mtu amesoma, amemaliza shule, amepata kazi, si bure. Nafsi ndiyo imeng'aa ikasababisha apate kazi. Kwa hiyo nafsi ni kitu kikubwa, na kila mtu hapa ana nafsi yake. Hebu mwambie mwenzako, na wewe una nafsi wewe. Bwana asifiwe. Hivi vitu Mungu ameviumba kwa makusudi. Bahati mbaya sasa, bahati mbaya, nafsi ina majaribu, inakwazwa. Vikwazo vya nafsi ni hivi, ni hivi vinne. Nafsi inaweza ikazimishwa ubora wake. Ikizimishwa ubora nafsi, unaweza ukawa na sifa zote, ukawa na haki zote, ukawa na nafasi zote, lakini ukaishi kwa mateso mazito na majuto kwenye dunia na kwenye jamii. Lakini pia nafsi ina jaribu la pili, inaweza ikafungwa. Nafsi ikifungwa, Milango kwako inafunguka, unaiona. Yaani ukipanga mipango inapangika, utafikiri wewe yani ni genius msomi. Unaanza kuratibu mambo, hata kama ni kulima unaanza kulima. Kama ni biashara unafungua biashara. Kama ni mchumba anaeleweka hadi anakuja kuuliza mahali. Lakini nafsi ikifungwa, kama ni ndoa, yani pale mnatangaza tangazo la ndoa, simu wapokei, ni mkali, ni matusi, ni dharau. Mwisho unasikia kaoa mtu mwingine, wewe unabaki vile vile. Kama umelima shamba, mahindi yameota, umeweka mbolea, umepalilia, yametanua tu zile nani yale waha mnasema masage pale na tule tu nani tule tumeanza, unashangaa mvua kwa heri, mahindi yanaanza kuwa njano paka yanakomaa, eka nzima unaenda kuimbua, unakuta ni yale mahindi wanasemaje yale matonyotonyo, yani kamoja hapa, kengine hapa, kengine huku, kengine huku, kwenye eka nzima unakuja kuimbua. Wengine wanapata gunia 15, gunia 14, wewe unaambulia gunia moja au debe 8 tu. Si kwamba ni kitu simple. Shambulizi haliko shamba. Shambulizi nafsi yako imefungwa mambo fulani. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Lakini pia nafsi ina jaribu la tatu. Jaribu la tatu ni kushikwa. Kushikwa au kukamatwa. Nafsi ikikamatwa, kunakuwa na maisha ambayo wazungu wanaitwa struggling. Yaani kwa lugha nyingine wanasema mark time. Yaani sijui nisemeje kwa Kiswahili, hayaendi. Kila kitu unachokifanya uko vile. Unaweza ukawa una hela mamilioni lakini hata nyumba haipo. Unaweza ukawa na biashara kubwa unajulikana mji mzima, lakini hata viatu kununua ni mshughuli. Unaweza ukawa unasomesha watoto lakini wanasaidia wengine, wewe hawakujali. Unaweza ukawa unasaidia wengine ila wewe pata shida sasa, unakufa peke yako. Yaani kila kitu kwako ni hasara, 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 hasara. Sasa hivi kwa ajili ya vita ya nafsi, sasa hivi hata walokole wengi wamesahau hata maombi. Badala ya kumshukuru Mungu, wengi wanalia, Bwana mbona mimi umeniacha? Mungu mbona mimi unipendi? Mungu mbona mimi kama sio kama watu wengine? Oh, afadhali hata ningekufa. Lakini nataka nikwambie, Mungu hatutesi wanadamu. Mungu anatupenda sana. Ila mateso na uharibifu, yuko shetani aliyetupwa na anazo nguvu kuliko nguvu zetu. Sasa ukijua nafsi ina hii vita, ipo haja ya mwanadamu kupata jina la Yesu. Iko haja ya nafsi zetu kuwa na Yesu maishani, maana Yesu ni jina la Mungu. Wananielewa aseme amina mpaka mbinguni wasikie. Hebu sema tena Yesu. Haleluya. Haleluya. Hapa naongea vitu vigeni kidogo Lakini utanielewa tu. Sawa sawa. Hilo jaribu ni la tatu, kukamatwa. Lakini jaribu la nne la nafsi, hii inaitwa kuibiwa. Nafsi inaweza kuibiwa ikatoka ndani mwako ikapelekwa sehemu nyingine, wewe ukabaki wewe na nafsi haipo. Sasa nafsi ya mtu inapoibiwa, Mifumo yote ya maisha ya mtu inabadilika. Uhalisia wote wa mwanadamu unabadilika. Asubuhi nikawa natembea na rafiki yangu mmoja mwenyeji wa hapa, tukakutana na kijana mmoja ameshasahau ndala zilipo, anatembea peku, baridi inapiga, alishasahau kama anapigwa na baridi, hata shati hana. Amevaa kaputula, ye kiuno chake ni namba 30, amevaa namba 45 na haoni kama shida, ameishikilia tu hivi. Akamuita yule jamaa, akamuita jina fulani, kikatuangalia hata akikutujua, kikacheka tu anakimbia. Lakini mimi nilipomwangalia nikamwambia, wewe huyu unamjua? Akasema hey, ni mwenyeji wa Kabanga. Akasema hey. Nikatikisa kichwa nikasema, unajua nini? Huyu hayupo. Niliposema hayupo, jamaa akasema yupo, si huyo? Nikasema hamna, ninachomaanisha so hicho, huyu hayupo, na ninatamani ningempata yule. Nafikiri tukimaliza ibada tutafanya research kidogo, tumkamate tumrudishe. Yuko Kasulu mjini anauza vitu kwenye maduka ya watu, huku nyinyi mnaona kivuli cha mwehu. Sasa nafsi ya mtu ikiibiwa, hapa mnaona ni mwenda wazimu, anaokota makopo, anakula vya majararani, lakini yeye kule nafsi iliko anajua ni mtu mzima, anajua ana elimu yake, kila kitu anaona kiko sawa. Na ndio maana fuatilieni mwehu yoyote, hawezi kukubali kama ni mwehu, hawezi. Mwehu atakayekubali kwamba ni mwehu, hayo ni matatizo ya kifamilia. Lakini mwehu aliyeibiwa nafsi, lazima yeye anajiona yuko timamu asilimia zote, na ukiongea naye anaongea points. Yaani anakuambia mimi nataka nijenge nyumba yangu, nioe mke, afu kimcheki te yuko zezeta kabisa. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Lakini nafsi pia inapoibiwa, kuna mwingine hawi mwehu, ila anakuwa zezeta. Zezeta mnajua? Mnajua zezeta? Au ni Kiingereza? Ekijingi jingi kwa lugha nyingine. Yaani kwa Kiha sijui mnahitaje huyo. Ikijingi jingi mzee amesema. Yaani lile unakuta lipo lipo, likikaa ndani halitaki kutoka nje. Ukimpa chakula anaweza akakaa hata mwezi hali, lakini saa zote ameshiba, haogi, hata utumie nguvu ni vurugu. Akianza kuongea hana breki, usiku mzima anaongea, mchana anachoongea. Sasa rafiki yangu John huwa anasema yava kuli vyanja vyanja, unakuta anaongea ongea havieleweki. Huyo nyota au nafsi inakuwa imefanyaje? Imeibiwa. Bwana asifiwe. Kwa nini hii nafsi ina majaribu hayo? Hii ndiyo dereva wa mfumo wa maisha ya mwanadamu, na hii haijaletwa na wokovu. Nafsi haijaletwa na wokovu, wala haitokani na upagani, ila nafsi ni zawadi Mungu aliyoiweka ndani ya mtu, inayotengeneza project ya kimungu duniani kupitia mtu. Maana target ya Mungu ni kwamba tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, ili atawale na aitiishe nchi. Kwa hiyo nguvu ya utawala, nguvu ya utiisho ni nafsi yako. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana mtu ako na maisha vitu vitatu. Kitu ya kwanza inaitwa mwili, ambao mwili ni hii nyumba hii. Lakini kitu ya pili mtu ako nayo inaitwa roho.
Ambayo roho ni mhemu ile unapumua. Hii ndio uhai. Lakini nafsi sasa, nafsi ni nguvu ya ufahamu na utambuzi inayounganisha roho na nini? Na mwili. Iko hapa. Kwa hiyo inapoibiwa mtu hafi, anaendelea kuishi, ila anabaki na utu usio na uungu. Kwa hiyo ufahamu tulionayo ndani ya utu ni uungu ndani yetu. Na ndiyo maana Mungu hawezi kutuibia nafsi. Mungu hawezi kutuharibia maisha. Ila adui shetani anajua kusudi la Mungu kwetu. Shetani anajua Mungu anatuwazia nini. Shetani anajua Mungu amepanga nini kwetu. Ndiyo maana nguvu ya kukomboa nafsi ni kwa jina la Yesu, kwa kuwa Yesu ndiye moto ulao unaoharibu kazi zote za shetani. Jamani, haleluya! Mshike mkono mwenzako, mwambie uwe na Yesu rafiki yangu. Mwambie tena uwe na Yesu rafiki yangu. Ukimkosa Yesu unamkosi. Haleluya. Mimi huwa najikompea nawaambia hata uwe tajiri kama Bakhresa, si ndio tajiri mkubwa Tanzania? Kama huna Yesu, 0 jumlisha 0 sawa sawa na ngapi? 0 square. Yaani kama huna Yesu hata uwe kama Bakhresa, 0 square ni 0, hamna kitu chochote, ni hasara. Bwana asifiwe. Yesu sio mtu. Yesu ni nguvu ya Mungu inayokaa ndani ya watu. Ndiyo maana nataka nikwambie hata rais ni amri na sio ombi kuokoka. Uwe mbunge sio ombi, ni lazima kuokoka. Hata uwe mnatajiri gani, ni lazima, sio ombi, kuokoka. Hey! Usitishwe na heshima, usitishwe. Shetani haogopi hivyo vitu, ila Yesu alituachia neno akasema, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima, yani roho wa uzima, Yesu Kristo yumo ndani yenu. Haleluya! Hey! Juzi nilikuwa na waziri mmoja wa serikali yetu ya Tanzania, amekuja kujisalimisha kwa Yesu. Akasema, Katekela, mimi sitaki kwenye uchaguzi huu nitumie ushirikina. Nimesikia habari za Yesu, nimekuja kumpokea. Nikamwambia, wewe utakuwa waziri mwenye heshima Tanzania kwa sababu umejua ujanja. Ujanja wa serikali ni kwenda na Yesu. Ujanja wa mheshimiwa ni kwenda na Yesu. Ujanja wa mfanyabiashara ni kwenda na Yesu. Ujanja wa mfanyakazi ni kwenda na Yesu. Nafsi ya mwanadamu inamuhitaji Yesu. Nje ya Yesu ni hasara. Haleluya! Yaani mapepo yanachonyora hata uwe manager, ila Yesu akiwa ndani, hata uwe karumbu yeye kafulambwa, ni konki kwa Bwana. Biblia inasema watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Inasema kila silaha itafanyika juu yako haitafanikiwa. Watakaojikusanya juu yako wataanguka wao kwa ajili yako. Ni kwa nini Yesu akiwa na wewe kila kitu kinafunguka? Mimi elimu yangu ni darasa la ngapi? Form 2. Nikaungaunga na super glue nikapata cheti cha form 4 kwa njia ya QT. Lakini nikampata elimu ambaye ni Yesu. Nilivyompata Yesu, leo hii naongea na mawaziri. Tunakaa nao meza moja, tunapiga story. Wanajeshi wanakuja, tunapiga story. Wabunge wanakuja, tunapiga story. Wakurugenzi wanakuja, tunapiga story.
Lakini elimu ya mkurugenzi na ya kwangu ni sawa? Na nataka nikwambie mwanangu, Yesu ni kila kitu. Oya, usicheze na Yesu. Kuokoka sio ujinga, ni raha, wala sio ushamba. Kama kuna heshima iliyobaki ya kwanza duniani ni kuwa na Yesu maishani. Asikudanganye mtu, hata kama walikuwa wanasema huko umeenda utahangaika, hakuna kuhangaika. Yesu ndiyo usalama wetu. Haleluya! Huo ndio utangulizi wa somo letu. Naomba tuangalie maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Mwanzo, sorry. Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 4. Mwanzo 2:4. Soma
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 2 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Biblia inasema hivi: hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Ehe. Ndio. Ndio.
Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Ndio. Subiri kidogo.
Amen.
Kaa kidogo mtumishi. Bwana asifiwe. Naomba tuende pamoja na andiko na tuliseme lilivyo, sawa eh? Biblia inaeleza uumbaji wa Bwana. Aliumba vitu vyote akavikamilisha na akafurahi, lakini kuna vitu vinasema havikuwa vimekamilika. Vitu vyenyewe, mvua ilikuwa haijanyesha, lakini ardhi ilikuwa haijawa activate, yani haijawa huru, haijafunguliwa kupokea madini ambayo yanarutubisha mazao yote kuwepo. Rutuba yenyewe anasemaje? Hapakuwa. Hapakuwa. Hapakuwa na nini? Hapakuwa na mtu wa kuilima ardhi. Sijui unanielewa eh? Kumbe hata nguvu ya kulima ni msaada wa Mungu na ni mpango wa Mungu tulime. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuwa mvivu, ujue nafsi imeharibika, ili asilime akafanikiwa. Bwana asifiwe. Sasa ili nchi hii dunia ilimwe, ili hii dunia iwe vile Mungu anataka, kuna kitu Mungu akakifanya. Huu mstari wa 7. Soma mtumishi, inasemaje?
Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Bwana Mungu akamfanya. Kufanya maana yake that is practical. Yaani ni kitendo. Akafinyanga. Na ukumbuke wakati project ya uumbaji, kwenye ile mifumo ya mazungumzo, Mungu anasema mambo mawili. Tumfanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu. Lakini kitu cha pili anasema kwa nini? Kwa sura yetu. Sasa mfano unafanywa. Hapa anasema anafanya mtu kwa mavumbi ya nini? Ya ardhi.
Ya ardhi.
Yaani anafinyanga. Kwa hiyo cha kwanza kutengenezwa ni mwili huu. Bwana sifiwe. Ni mwili huu. Hebu mwambie mwenzako, mwili wako wewe ni wa thamani.
Umefanywa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mi huwa nawashangaa wale wadada. Unakuta dada anachoma nywele kwa madawa, nywele inabadilika kuwa ya Kiafrika, ya kwake analazimisha iwe ya kizungu. Mudada anatoboa pua, anatoboa sikio. Mudada, mnaigaiga vitu msivyovijua wapendwa, mnaharibu mfano wa nani? Kama Mungu angetaka utoboe sikio, kwani angeshindwa kukuumba limetobolewa? Angeshindwa? Msinichukie, ila twende pamoja. Angeshindwa. Haya, wewe unayeweka rasta kichwani, nywele ifike huku, kwani Mungu angetaka angeshindwa kuifanya hiyo nywele ifike huku? Unapoviongeza unaharibu mfano wa Mungu. Mimi nilikuwaga kabla sijaokoka, si mmesikia na shuhuda zangu? Mmesikia? Na wengine John Kiyugu si amewaambia? Mimi nilikuwaga gwiji, konki. Mtu aliyeokoka wakati hatujaokoka sisi, kuna milango ya kumuingilia, sio kila sehemu. Unaona? Nywele ya mtu aliyeokoka hii ina shoti ya umeme. Yaani mchawi akiigusa hivi inamwaka. Ikiwaka inamuharibia kitu kikubwa kinaitwa nyagiman, ambayo hiyo nyagiman ndio nguvu ya asili inayomfanya huyo kuitwa mchawi. Kwa hiyo adhabu ni kuugua miezi 10 mpaka apate adhabu ya kaburi itakayomwezesha apate hera na apate ile nyagimani nyingine, la si hivyo hata atakufa. Nywele tu. Ndio maana hata Biblia imesema nywele ya mwanamke ni utukufu. Bwana asifiwe. Sasa wamama, affect ya kishetani, mashambulizi mengi ya shetani kwa wanawake yanapita kwenye nywele. Yanapitaje kwenye nywele? Mnasuka rasta, hamjui zinatoka wapi hizo rasta. Mnaweka dawa, hamjui dawa zinatoka wapi. Zinapoingia kwenye nywele zako zinaua ule utukufu. Kwa hiyo anagusa kama anagusa ngozi ya kondoo. Mchawi anagusa kama anavyogusa ngozi mchawi. Yaani ukiweka rasta, rasta si haina utukufu, hiyo sio nywele hiyo. Kwa hiyo akigusa anagusa kama gamba. Hiyo ni tofauti na nguo hizi. Kwa kuwa nguo leo tunavaa, tunavua, hazina connection yoyote na roho na nafsi na hisia. Lakini nywele hizo mnazo hadi kichwani. Nitakuambia baadaye dalili 5 zinazoambatana na mtu anayesuka rasta. Maisha matano, yani mifumo mitano ya maisha ya mateso. Mtu anayesuka rasta, mtu anayepaka dawa kichwani, anaishije? Mimi sisuki, ila nitakwambia wewe inavyokuwa kwa sababu najua. Bwana asifiwe. Nimefurahi hapa nyinyi wengi hamsuki rasta. Sijaziona humu. Au ni kukosa hela? Ni nini? Mchungaji amewakataza? Kama mmekatazwa na mchungaji, ana maono ya Mungu. Hongereni sana. Nawapongeza. Nawapongeza. Jamani, naomba niwaambie, kuacha kusuka rasta sio ushamba, ni ufahamu wa kiroho. Kuacha kupaka dawa ya nywele, hayo manani nani hayo yanayoifanya nywele inaungua, sio ushamba, sio ukijijini. Huo ndio usalama wako uliyeokoka. Tena usijione kama maskini, hapana. Waliookoka wanatakiwa wawe kama hivyo.
Amen. Sijui mnanielewa. Kwa nini tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Bwana asifiwe sana. Ukikanyaga wewe hivi, kama una Yesu hujui unachofanya. Na nataka niwaambie hivi, baba mchungaji, nitakwambia kabla ya kurudi nyumbani, kuna maeneo manne hapa Kabanga huwa wachawi wanakaa vikao, wanafanya mikutano, wanauziana misukule. Muende hapo mfanye ibada. Ibada tu ya injili mitaani, kupiga mapambio, kuomba na kuhubiri. Mtakapoabudu tu hiyo ibada hii, miezi mitatu hawakai hicho kikao, wala hawafanyi kitu chochote. Kwanza hata kusogea hapo hawasogei. Kwa nini? Yaani mtu anapokuwa mfano wa Mungu, maana yake ile utukufu na usamani wake Mungu unatembea na wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine tunaogopa sana mapepo. Ungejijua wewe ni nani, kuna wakati mwingine usingeogopa. Yaani hadi mate ya kwako hivi tu ukitema au tuuse wokose, hakuna mchawi atapakanyaga. Akipakanyaga hii imeenda, atalia tu. Siku moja wakati mimi nilikuwa sijaokoka, tulienda kuwanga katoto kamchungaji kakanya barabarani, kakanya. Na sisi mavi tulikuwa tunakula sana, si tukawa tumeyachukua yale mavi kuja kula. Wewe tulivyo tukayaona ya ajabu, maana mavi ya mlokole yana sura tofauti na mavi ya mpagani. Yana sura tofauti na yana uzito fulani wa rohoni. Nakwambia vitu ujue Mungu alivyo. Bwana asifiwe. Sasa ikiwa kina thamani hadi kinyesi cha aliyeokoka, wewe usiokoke, si una matatizo? Bwana atusaidie sana. Tulivyo yakoroga uji, mimi kilichonisaidia sikuyanywa, niliepuka, ila kila aliyekunywa alikufa, maana ni kombola. Ndio maana nakwambia wakitega vile viungu mnao kutana njia panda, msiwe mnapisha. Kama una Yesu, litaje jina la Yesu, alafu piga teke, alafu kanyaga, nenda. Hata kama Biblia inasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Amen. Ni kwa nini tumfanye mtu kwa mfano? Hapo Biblia inasema akafinyanga kwa mavumbi ya nini? Ya ardhi, akatokamo mtu. Baada ya kufinyanga, kuna kitu hapo alikifanya Mungu. Hapo anasema hivi, akafanyaje? Soma baba, mstari ule wa 7.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa kutumia mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai.
Hebu sema roho ikaingia. Kwa hiyo roho yako wewe ni automatically kutoka kwa Mungu. Yaani alifanya kabisa ikaingia. Sasa alivyopuliza ile roho, ile nafsi ya ile uhai, ile pumzi ilipoingia mwilini, kwa ule utukufu ule, kwa lile neno lile la tumfanye, kwa ile neno la akatawale, kuna kitu kikaumbika kati ya pumzi ile na ule mwili. Mungu anasema kuna kitu kikatokea hapo. Kile kitu kinasemaje? Che yake inasema
Biblia inasema hivi.
Mtu,
Mtu, hebu naomba wote tuseme mtu. Sema tu kwa sababu kwa sauti yako, sema mtu.
Akawa
Akawa nafsi Hai.
nafsi hai. Amen.
Maana yake nafsi hai. Kama nafsi isingekuwepo, maadamu alipuliza, mtu angeamka, ila angekuwa ikijingi jingi. Sijui unanielewa? Ila alivyo ile nafsi hai ilivyohuishwa, tayari hakuwa kijingi jingi, akajitambua mimi ni Adamu, hapa ni duniani. Akaulizwa, huyu ni nani? Tembo. Na huyu swala, huu mti, haya maji, hii inawaka mchana nini? Jua, usiku mwezi, na utu twingi twingi nyota. Akatambua mambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tangu mtu alipokuwa nafsi hai, alipewa uhuru wa kufanya chochote. Alipewa uhuru wa kufanya chochote. Napenda nikwambie, isingekuwa vita ya nafsi, kuna watu hapa wangekuwa na maisha sio haya. Unanielewa eh? Kuna mtu hapa angekuwa haishi hata Kabanga kwa jinsi alivyo. Kuna mtu hata serikali ingempeleka mbali. Kuna watu hapa wangekuwa na magari mengi. Kuna watu hapa wangekuwa na ndoa nzuri. Kuna watu hapa wangekuwa matajiri wakubwa wenye majina. Nafsi. Kwani ngoja nikwambie, haujawahi wewe kuota hata ndoto kwamba unahesabu hela nyingi? Ukiamka ziko wapi? Ukiota hiyo ndoto unakuta hiyo ni vita ya nafsi yako. Kwenye delay, yani na struggling, yani usifanikiwe, uwe ni mtu wa kuchelewa kwa kila kitu. Haujawahi kuota ndoto kwamba uko shuleni, shule ya msingi tena unaandika na mitihani halafu unafeli wakati ulishaga maliza shule zamani. Haujawahi ota hizo ndoto? Hiyo ni vita ya nafsi. Bwana asifiwe sana. Hii nafsi ambayo Mungu aliiumbia utajiri, ambayo Mungu aliiumbia utawala, hivi inatawala leo? Hebu muulize mwenzako, wewe unatawala kama Mungu alivyosema? Hivi time limit ni saa ngapi? Muda tunamaliza saa ngapi? Saa 7. Basi na dakika. Bwana asifiwe sana. Naomba sasa tuulizane, si tunajifunza? Muulize mwenzako, wewe unatawala kama Mungu alivyosema wewe? Maana baraka ya kwanza ni kwamba akatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na mimea yote ya nini? Ya mashamba. Eti na nchi yote pia. Tena sio kutawala na kutiisha. Yaani vyote viwe vyako na uwe na maamuzi. Ni ukweli kwenye maisha yako ya sasa unatawala? Ambaye anatawala nyosha hivi, tukupigie makofi. Oya, ni wangapi? Mmoja tu. Unajua utawala? Utawala ni kula kile unachokitaka na sio kula kile unachokipata. Ni kula kile unachokitaka. Yaani kwamba leo mimi nakula pizza, sausage, kuku. Jioni leo naenda kula pilau, biriani.
Unaona eh? Leo nataka niende nikale Kigoma Mgebuka. Leo nunueni, leteni nguruwe mzima achinjwe kitimoto. Si ndio unachokitaka? Lakini kula unachokipata, na kula ili nisife. Taifa la Kigoma mboga yake ni nini? Viharage visumbi nyama na ugali. Zamani ilikuwaga nyange, sasa hivi ni soya. Dona. Kwa hiyo mwezi mzima mchana dona viharage, usiku dona viharage. Ukibadilisha mlo dagaa. Tena dagaa sasa hivi sio ya Kigoma, ya Kigoma inawaka. Yaani Kigoma kwetu na dagaa zetu ila bei hata kabisa. Sasa hivi ni Mwanza. Sasa kule kwetu penyewe sasa hivi kuna Mwanza Mabuye. Yaani unakuta dagaa imejaa mawe ukila. Kama una appendix una dedi. Bukoba ina bei sasa hivi na yenyewe dagaa ya Bukoba. Bwana atusaidie. Ukiwa unabadilisha tu dagaa unarudi kwenye viharage. Siku kuku kuiona ni Krismasi. Unakuja kukutana nayo. Kuna mwingine tangu Januari amelimbikiza hela, anasubirisha hapo Pasaka hapo. Ndio kuku mwingine ataanguka. Nguo sasa. Kuna mwingine hapa usione watu wako hivi. Nguo ziko kwenye mabegi zinasubiri Pasaka. Pasaka hapa kila mtu hapa atang'aa. Acha kile kiatu foengo ya 30,000 utaiona wewe kwenye Pasaka. Lakini sio Mungu anachotaka. Mungu anataka tuishi maisha ya furaha. Bwana asifiwe. I'm not joking you. Sikujoki. Sina maana ya kukuchallenge. Wote bado tunamhitaji Bwana. Lakini tambua vitu vinavyotengeneza ukamilifu wetu ni usamani wa nafsi yetu. Na ni lazima, kwa kuwa Mungu alipotuumba viliwekwa ndani mwetu, kwa nini havipo? Kuna kitu kimeviiba. Na sasa jina la Yesu linayo mamlaka ya kuvikomboa turudishiwe. Naomba leo maombi ya kukomboa katika jina la Yesu aliye hai, urudishiwe. Sema amen. Naomba tuguse kitu kimoja kilichosababisha upotevu wa haki zetu. Dondoo ya kwanza, nafsi ya mtu imepoteza usamani wake kwa sababu ya shetani na malaika zake. Narudia tena dondoo hii. Nafsi ya mtu imepoteza usamani wake kwa sababu ya shetani na malaika zake. Na shetani amepoteza thamani ya nafsi, hana sababu maalum isipokuwa wivu. Yeye heshima aliyokuwa nayo mbinguni kwa ajili ya upumbavu wake aliipoteza na akatupwa kuzimu, akanyang'anywa heshima, na hivyo akajua ile nafasi yake mwanadamu ataenda kuirithi. Kwa hiyo akatengeneza mfumo wa kummeza huyu mwanadamu ili asimwabudu Mungu halafu amwabudu yeye. Na target ya shetani ni kwenye maneno ya Mungu, yeye akanena maneno yake kuangusha mtu. Na ndio maana hapo tunapata tahadhari. Jamani, haleluya. Maneno haya wakati mwingine tunapoyasoma tutake sana jina la Yesu lithibitishe kile kilichoandikwa, lakini pia ushauri wa Roho Mtakatifu na wenyewe uende na sisi. Sasa hivi kuna maneno ya shetani nayo yanatumia Biblia, yanapotosha kweli. Bwana asifiwe. Hayajaanza leo, tangu zamani. Shetani wakati huo akavaa nyoka, akaingia ndani ya nyoka.
Naomba tusome hapo sura ya 3. Kitabu kile cha Mwanzo.
Ndio.
Sura ya 3.
Ndio.
Biblia inasema ule mstari wa 8. Hapo tuanze kidogo mstari ule wa 4.
Tusome.
Tuanze tu mstari hapo. Mstari ule wa kwanza. Soma tu chap chap.
Biblia inasema hivi. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu.
Ndio.
Akamwambia mwanamke ati,
Akamwambia mwanamke,
hivi ndivyo alivyosema Mungu,
hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani.
kwamba msile matunda ya miti yote ya bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akasema,
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
matunda ya miti yote ya bustanini tunaruhusiwa kula,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani,
kuna mti uko katikati ya bustani,
Mungu amesema
Mungu amesema tusile wala tusiguse, tusije tukafa.
msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke,
Mwanamke nyoka sasa likaanza kuongea, hakika hamtakufa,
hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba
kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mkila hayo matunda mtafunguliwa macho,
siku mtakayokula matunda mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
mtakuwa kama yeye, mkijua mema na mabaya.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala,
Ndiyo, kwa maarifa akachukua moja ya tunda akala,
akampa na mumewe,
akampelekea na Adamu, na Adamu akala.
naye akala. Tuendelee.
Endelea.
Wakafumbuliwa macho wote wawili,
Wakafumbuliwa macho wote wawili, basi
wakajijua kuwa wa uchi.
wakajijua kuwa wako uchi. Basi asante sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe hapa tunajua uthamani wa nafsi, ukamilifu wa nguvu ya Mungu ndani ya mtu umetokana na neno la kweli lililotoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani kuishi kama vile Mungu alivyosema, kufanya kama vile Mungu anavyotaka. Mungu amemwambia Adamu na Hawa, nimewapa vitu vyote, nimewabariki, ila muwe makini, kuleni miti yote, ila katikati ya Edeni kuna mti mmoja ambao matunda yake yanatamanisha. Siku mkiala mtakufa. Angalieni msile. Alafu shetani alipokuja akaja kupotosha lile neno. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako turudi kwenye neno halisi la Mungu. Naomba tafakari yako, rudi kwenye neno halisi la Mungu. Amina. Kanisa, haleluya. Kanisa, amina. Rudi kwenye neno halisi la nani? Wewe si unajua Mungu alichosema na wewe? Usitende dhambi tena. Basi acha dhambi zote ili baraka zako na uthamani wa nafsi ukakurudie. Amen. Kuna wengi wanajua dhambi ni kuiba tu na kutukanana, lakini hata kuchelewa ibada na kutoroka nayo ni dhambi.
Ndio.
Maana ni kuenda kinyume na utaratibu wa nani? Ninyi mnapanga saa 4 ibada, wewe unakuja saa 5:30. Ukiuliza ulikuwa wapi, ndaligutereka ibiharage kuisoko.
Viharage na Mungu nani bora? Oh, umwana yalianeye ndagiye kumkukura. Unasahau ibada kwamba ni muhimu. Vile unavyojipunguza kwa Mungu wako ndio unasababisha mateka ya nafsi yako. Bwana atusaidie. Mungu ni Mungu, yuko yani anaenda na maneno yako. Na ndio maana alimwambia Musa, kama mtakwenda katika sheria zangu na kuyatunza maagano yangu, yani mtalinda maagano yangu, kile tulichopatana mimi nami nitakuwa na nyie. Kwa hiyo ukienda kinyume na alichopatana na Mungu na wewe, ni rahisi kupokea maneno mengine. Bwana atusaidie. Mwambie mwenzako uwe makini na hiyo. Shetani alitumia maneno haya haya ya Mungu, lakini alichokifanya hapa aliyapindisha tafsiri kinyume na vile Mungu alivyosema. Mungu alisema mtakufa, yeye akawaambia hamtakufa. Yeye alisema mtajua mema na mabaya, lakini shetani akamwambia mtakuwa kama yeye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna tafsiri moja nimeisikia kwenye mitandao ya kijamii inayohubiri uongo kwenye hili andiko. Na hata kama wewe unawaza hivyo, badilisha mawazo. Kuna mhubiri mmoja anahubiri hivi, tunda la ujuzi wa mema na mabaya alilolipokea Hawa, tena anaongeza kutoka kwa nyoka, ni uzinzi. Hawa na Adamu walizini. Sasa swali, walizini na nani? Si walikuwa watu wawili? Halafu Mungu alipowaumba, Adamu alipotambua tu kwamba huyu ni mwanamke, Mungu alifanyaje? Si aliwabariki? Baraka ya kwanza ilikuwaje? Zaeni mkafanyeje? Maana yake si ni ndoa hiyo? Sasa wanazini na nani? Si ni mke na mume yao? Wanazini na nani? Jamani, msiwe mnasoma vibaya Biblia na msipokee tafsiri za uongo zikawapotosha. Kwani kimeandikwa kwamba nyoka alilala na Hawa? Hizo tafsiri zingine ni za kipagani zinazonyofoa maandiko ili kupunguza nguvu ya Mungu kwenye neno. Msizikubali. Biblia ni kweli inasema kama angekuwa walizini, Biblia isingeficha. Kwani Daudi si alizini na mke wa Uria? Biblia ilificha? Si ilisema? Haya, Amnon yule nani yule kijana wa Daudi ni Amnoni. Amnoni akalala na dada yake. Mbona Biblia ilisema? Kwani ilificha? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kama hawa wakina Adamu wangezini, Biblia ingesema. Kwa hiyo hao wanamsaidia shetani kumuongelea Mungu kitu ambacho hajasema. Nao ni utumwa wa dhambi. Maana Biblia inasema atakayeliongeza hili neno ataongezewa mapigo. Tujiepushe na kutafsiri vibaya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ila haya maneno yanafunua wazi dhambi kubwa ya Eva ilikuwa kabla ya kula tunda, ambapo dhambi ni nini? Kuamini tafsiri ya uongo kutoka kwa nyoka. Ameambiwa msile, mkila mtakufa. Akasikia hapana, mkila hamfi. Imani ikahama, akahamia kwa shetani. Akachukua lile tunda akasema kumbe hatufi, akala. Akampelekea na Adamu, akamwambia hatufi, nyoka amesema. Adamu akala, kula tu, pa, wakafumbuliwa macho. Matokeo yake Bwana akaja akawafukuza. Alipowafukuza Eden, tayari ile mimea ya matunda mazuri ikaota miiba. Yale mazao ambayo wangekula bila kulima, makaranga hayo yakapotea, wakaanza kulima kwa jasho. Tayari na kuumwa kukaanza.
Tayari Hawa akachukua na mimba, akazaa kwa uchungu. Wamezaa Kaini na Habili. Hawa wakaanza bifu Kaini na Habili na kuuana juu. Tayari nafsi zikaanza kupotea, kukamatwa na mashetani. Matokeo yake kizazi cha shetani kikachipuka duniani. Ndipo dhambi na anasa zikaongezeka, na zinavyoongezeka uwepo wa Mungu unapotea. Mpaka leo tunakuja kuzaliwa. Ohoho, azayatu maze. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumaini leo la faraja ni kwamba katika Adamu sisi wote tunakufa, lakini liko tumaini katika Kristo sisi wote tunahuishwa. Haleluya! Yaani mwanzo wetu ulikuwa mbaya, ila mwisho wetu tunatumaini katika Kristo. Tena sio tu katika Kristo, mwisho wetu umekuwa bora zaidi, kwamba nafsi iliyotamkiwa uzima, aliyeumba uzima ni Roho Mtakatifu. Sasa kaja mwenyewe, yupo kwenye kanisa. Tembea kifua mbele kama umeokoka. Anza kubadilisha imani kuanzia sasa. Wewe sio mfungwa wa laana, si mfungwa wa mateso, sio masikini, sio wa kukataliwa. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Geuza hiyo imani, geuza hiyo imani. Wewe sio yule aliyeugua, wewe sio yule aliyedharauliwa. Bwana yupo upande wetu. Haleluya! Hiyo ni dondoo ya kwanza iliyosababisha mwanadamu kupoteza thamani ya nafsi yake.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.